Ndugu wanahabari wa 2020, tumewaita ndugu wanahabari ili tuweze kuzungumza nanyi kuhusu masuala mbalimbali ya uchaguzi, na nyie mkawe wajumbe wa kupeleka ujumbe huo kwa wanachama wenzetu wa Chama cha Mapinduzi na kwa watiania mbalimbali katika nafasi za ubunge na udiwani. Ndugu wanahabari, tulikuwa tumebakiwa na siku 5 tu kabla ya kuanza kwa zoezi la kuchukua fomu na kuomba kuteuliwa kuwa wagombea katika nafasi mbalimbali za ubunge na udiwani. Kamati ya siasa mkoa wa Iringa inaomba wanachama na watiania wote kuheshimu kanuni za uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kuna uwezekano kuwa wameshindwa kuelewa kauli ambayo ilitolewa na katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwamba kuanzia tarehe 1 wamepata nafasi ya kupitapita kwa watendaji wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana wao ndio wasimamizi wa uchaguzi huo, ili kujua taratibu na mwenendo wa uchaguzi. Sasa wamepata tafsiri nyingine wakifikiri kuwa pengine wakati huo sasa ndio wa kupitapita kwenda kwa wapiga kura. La hasha, walitakiwa kupita katika ofisi za wasimamizi wa uchaguzi ili kuweza kujua taratibu na mwenendo wa uchaguzi. Ndugu waandishi wa habari, tunaomba sana watiania wote kufuata taratibu na miongozo na kanuni zote za uchaguzi, kwa sababu kinyume chake Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa hakitasita kuwachukuliwa hatua wote ambao watakiuka kanuni hizo. Na haya yanayozungumza, ndugu waandishi wa habari, yapo kwenye kanuni za uchaguzi wa chama chetu cha Mapinduzi na kanuni za uteuzi wa kuingia kwenye vyombo vya dola. Haya hatuyatoi sie tu kutoka vichwani mwetu, tunayatoa kutoka kwenye miongozo na kanuni inayotuongoza katika Chama cha Mapinduzi. Sasa kufuata kanuni na miongozo ya uchaguzi ni pamoja na kuheshimu maadili na kufuata hizo kanuni ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wapo baadhi ya watiania ambao wanaenenda ndivyo sivyo, kwa maana ya kupitapita na kutoa rushwa. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa kinalaani sana kwa baadhi ya watiania ambao wanapitapita huko wakitoa vishilingi shilingi. Rushwa haina ukubwa wala udogo. Inaweza ikawa ametoa shilingi 1000, anaweza akawa ametoa shilingi 10,000 na aliyetoa shilingi 100,000, wote hao ni watoa rushwa. Lakini kanuni zetu zinaeleza kuwa mtoa rushwa na mpokea rushwa wote adhabu yao ni moja. Ibara ya 35 ibara ndogo ya kwanza inasema ni mwiko kwa kiongozi au mgombea au mwana CCM yeyote kutoa au kupokea rushwa kwa ajili hiyo. Itakapothibitika ametumia rushwa katika jitihada zake za kuwania nafasi anayoiomba, hatateuliwa kugombea nafasi hiyo. Mgombea yeyote atakayethibitika kuwa ameshinda uchaguzi au ameshinda kwenye kura za maoni lakini alitumia rushwa, hatateuliwa kuwa mgombea. Ndugu waandishi wa habari, nichukue nafasi hii kwa niaba ya viongozi wenzangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa kuwaeleza watiania kuwa Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Iringa kitajenga historia kubwa ikiwa itathibitika kuwa watiania katika jimbo fulani walihusisha na vitendo vya rushwa. Tutaomba kibali kutoka kamati kuu na kufuta mchakato mzima ulioendelea ili kuruhusu mchakato mwingine uendelee. Tunatoa angalizo hili mapema, tusingependa ndani ya mkoa wa Iringa ikawa kinara katika uchaguzi huu ikaonekana ndiyo imeshika nafasi ya kwanza kabisa kwamba katika kutoa rushwa. Kwa hiyo tunawaomba sana watiania hawa wajiweke kando na vitendo hivi vya rushwa. Ndugu waandishi wa habari, tunayo majimbo 7 ndani ya mkoa wa Iringa, lakini wapo ambao wanadiriki kupitapita kwenye miradi mikubwa iliyotekelezwa na serikali ya CCM, iliyotekelezwa kwa nia ya dhati na rais wetu Jemedari Dr. John Pombe Magufuli, Wakijinasibu kwa kuwahadaa wapiga kura kwamba miradi hiyo imetekelezwa na wao. Hii ni dhambi kubwa na tunalaani pakubwa mno. Hii ni sawa na rushwa, kuwadanganya, kuwahadaa wapiga kura kwamba miradi ile mikubwa imetekelezwa na wao. Lakini vile vile wapo baadhi ya watiania ambao wanawakusanya wapiga kura kutoka sehemu moja na sehemu nyingine. Itakapothibitika, CCM mkoa wa Iringa haitasita kuwachukulia hatua. Ibara ya 35 kifungu kidogo cha 16 inasema ni marufuku kwa mgombea wa ngazi yoyote kuzunguka matawini, katani, wilayani na mikoani kukutana na wajumbe wa mkutano utakaowachagua kwa kisingizio cha kujitambulisha, kwa kisingizio cha kuwasalimu, kwa kisingizio cha kuwapa nauli. Mgombea atakayethibitika anafanya hivi ataondolewa kwenye orodha ya wagombea. Ndugu waandishi wa habari, tunasema haya kwa kujenga tahadhari ili wenzetu watiania hawa watuelewe. Lakini vile vile mtoa rushwa yupo anayepokea, wapo wapokea rushwa. Itakapothibitika kama kuna viongozi huko ndani ya matawi, kama kuna viongozi huko ndani ya kata wanaokubali kupokea rushwa, na adhabu yao ni moja. Na hivi tumefungua mafaili ya wote ambao watathibitika kuwa wanajiongoza kushiriki katika vitendo hivyo vya rushwa. Lakini kubwa, kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa, tunawaomba sana hawa watiania wote wafanye siasa rafiki na wala sio siasa za kuchafuana, sio siasa za kupakana matope. Badala yake, kwa sababu